Wacha niongee story tu ya Toxic na Baba Hakeem, of which si ati iko na so much, haina so much basis, haina so much going on, haina much depth, hatujui ni nini ili happen when, hatujui, hatuna timeline, so ina feel a kind of a BS. To me personally ina feel like some kind of BS. Nashangaa imetoka wapi? Cause when I look at Baba Hakeem's IG, okay, iza pia komp yangu ina render, ina export vitu fulani zenye zita take so long, so I can't use it right now, na nimewambia niko na shida ya RAM. So kama mmoja wenu akona, kama unaweza pata kama mnaweza nifikishia thao tano, nita change RAM ya hii laptop nikuwe hata na export video zangu haraka. But guys, I can still do without it. I'm just saying, hey, inaweza nisaidia, but let's go, let's go, haimata. Anyway, cause I can see kwa page ya Baba Hakeem ameandika, amepost namba ya Toxic screenshot, na nimetry kuicall na kabambe. Okay, nimetry kuicall kuona how true it is. Kwa caption ya hii stuff inasema ndio hiyo namba yake, kama aliweka yangu kwa live, aliweka yangu kwa live. Inakaa Toxic hizo vitu anafanyanga live. Sasa mimi nawapostia namba yake, kama alikuwa amekunyima collab, I think anasema sikia poa. And when I tried kucall hii number 0714 0714972197 260, sijui kama mnaweza iona, mwezi iona vizuri, but inaenda mteja.
Subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Please do so after the tone. So sijui kama Toxic amespamiwa sana na kama damn, honestly nashangaa what's the basis, hii story yote imetoka wapi? Okay, but when I go back to where the original story is, hizi text ziko quite useless, okay? Ni kama Baba Hakeem aliambia Toxic habari yako ama kitu kama hiyo. Toxic anamwambia habari yako hakuna venye itanisaidia, bado wewe ni mwere mbele yangu, okay? To which you can obviously tell the texts on the left hand side ni za Toxic, za side ya right ni za Baba Hakeem. Na history yote ina sound kama Baba Hakeem has more to gain from all these back and forth push and pull na Toxic. Honestly to me, hata mi naboeka nikireport stories zingine zenye hazina depth. Napenda vitu ziko na maana, sipendi kuongea vitu useless, man. I'm a great mind. I like challenging thoughts. So this looks like a lot of BS. I hope you can follow the text. It seems Baba Hakeem alikuwa amemwambia, oh, it seems Toxic alikuwa amesema vitisho baridi. To which Baba Hakeem akasema hata wewe unajua hizo si zangu. Venye Toxic nilimwambia wewe ende ulee mtoto, Baba Hakeem is like ni watoto si mtoto. And to which Baba Hakeem anamwenjoa anamwambia utanifikia bro siku moja, we relax, utanifikia siku moja. To which inakaa Toxic at some point alimwambia sasa wewe ndio unahangaika. Baba Hakeem aseme we hivyo ndivyo unadhani, juu wewe ndio wanakuonaona. Okay? Toxic anakuambia, anamshow ka unise imekushinda, kama kwa msanii imekushinda unachorea. Ugadhea anamwambia ingekuwa imenishinda ningekuwa mse wa nduthi. Okay? Mziki kwangu ni starehe, kwako ni job, hatuwezi toshana. Baba Hakeem, what are you trying to say? Najua una try kwenda clean. Najua asubuhi na mapema unakuanga ukiuza magu, unakuanga ukiwauzia bangi pale Kibera. Niliwaambia marapa wazii, wao marapa wako on, wengi wao wanauza mali. Anyway, kuna text ilinimaliza hapa. Hizi ni useless. Okay, the last slide, na Baba Hakeem will be like, kuja. Unadhani wewe ni gangster? Toxic anamwambia stani. Baba Hakeem anakuja anamwambia, anamshow, come ama unitumie pin saa hii. Tuone kama wewe na hiyo mbogi hampigi magoti. Utajua ujui. Okay, damn, sina sound effects leo. Hivi ndivyo mwafu feel on Iko Nini. Okay, because I can also see Toxic Lyrikali shared screenshot of Waku messaging him. Oh, so okay, sasa inapata some better nini, Some better context. Damn, sikuwa nimecheki. It seems from venye audio Glitter freestyle, so you remember Baba Hakeem said, "Niliamka asubuhi nikasikia a nigga just dissed me." Sijui kama mnakumbuka hiyo shit. Let me just trace it back kidogo tu. Baba Hakeem, Baba Hakeem, niliamka asubuhi nikapata a nigga just, niliamka,
Eh.
sio si kila dogi.
Si kila dogi inabwekaga inakuwaga kali. Eh. Only the ones that bite are the ones that know the sweetness of raw meat.
Alisema hii base,
Yeah. Nilirauka asubuhi kuwasha bangi, ninafungua mneti and a nigga just diss me. Mi nashangaa na hawa vijana wadogo mnaingiwa kiburi, yes, some things just piss me.
just diss me, just diss me.
First time kukusikia ulikuwa fiti.
Then nilikuwa tu ganji ni so inakaa after Glitter freestyle audio came out, Baba Hakeem alitext Toxic, "We ni mama, kama utanidis nitaje, usijifiche fala wewe." Toxic anamwambia, "We ni nani hata wewe nani sasa anakumedia hata we umeboeka bro, we umeboeka wewe." Baba Hakeem anamshow, "Mimi sio tipsy, usinijaribu kijana mdogo." Toxic anamshow, "Hiyo naye JK, mi siko kubishana na we mneti, we ni mnisa wa kwanza kunitafuta, we si mnisa wa kwanza kunitafuta mambo." Ninaka nani alimshow, "Mimi nikikudis nitakutaja, sitakuogopa, usinitupie subliminals. Mimi sio rika yako, mi sio fala, hakuna kitu unipita, hata Breeder siku alinitusi nilijua bila ye kunitaja." Na alisema Breeder alimdiss kwa avoid those people. Okay, na and I kinda went through that, but sahi we can't go through so much. So inakaa after nani alimshow subliminals, mi sio rika yako, mi sio fala, hakuna kitu unipita, hata Breeder alinitusi bila kumtaja. Baba Hakeem would say, "Mi labda nikudis studio na bado nikutafute nikuchape. Okay? Mi sifanyi beef za utoi, uliza Breeder. Mi sinijaribu d. Usiwahi nitupia subliminals kama una mambo, niambie mnyongoro wewe." And you can see they just go back and forth. Toxic telling him, "Wekelea kazi, acha feelings and shit." Kitu wewe, I will check back on you nikiingia studio. Any wacha tuone what else happened. I hope mnaona the rest of these screenshots. Sitaki kusoma kila kitu. I think you guys are grown ups, mnaweza soma. Natafuta kama kuna kitu ya maana. Okay, naona Baba Hakeem alimshow, "We si mnoma, wamekudanganya. Ulidhani nilikuwa naitaka sana. Unadhani nilikuwa naitaka sana ndio maana umeomoka na bado nafikiria kama maskini." So Baba Hakeem anaambia Toxic, umeomoka lakini mindset yako bado ni ya msee maskini. Usijali, utazoea until uishi vile naishi. Bado we ni wa kukam. Hiyo jina yote bora bila skill na hiyo kichele kidogo ya wiki 6 inafanya udhani we ni Mungu. Nikikudis lakini najua huwezi, nilikudis lakini najua huwezi reply, hauna talent. Next time say my name loud bila make, na make it exciting, usijifiche nyuma ya curtains. So Toxic, so ni Toxic alimwingilia hizi vitu. Ni alipost screenshots. Toxic inakaa alimwambia ingia gym, chorea tu. So hizi text tumeona sahi afterwards, hizi ni za side ya Toxic. Toxic amekuwa tired of people just saying shit on his name na yeah, amekuwa na receipts ni kama amezieka for so long. I'm so curious, but at least nimejua timeline ni after Glitter Freestyle audio came out, okay? Before a week later or towards that weekend, nani washoot hiyo video na release. Anyway, sidhani hiyo story iko na so much depth.
I'll talk more tomorrow when I record via my laptop. Hata zile siku nimesikia nachoka, I'll try to show up, just because sipendi siku mbili ziende hivi na sija record. I will kinda lose that touch. So anyway, adios, tuchekiane. Nilirauka asubuhi nikapata nigga just dissed me.